Nilikwambia unitungie sentensi, si ndio? Kata. Tulikuwa swali lile la da. Tunga sentensi moja kubainisha maana mbili za neno kata. Nikakwambia na kata ni kuondoa sehemu ya kitu au punguza kitu. Ni chombo cha kuchotea maji mtungini. Ni kugawanya au tenganisha pengine kwa kisu. Ni sehemu inayoongozwa na kiongozi fulani kama vile lokesheni. Na kata ni kitambaa au majani yaliyoviringwa kwa ajili ya kuwekewa kichwani kubebea vitu. Pia kata ni bedeji na pia inaweza kutumiwa katika msemo kama vile kata kamba kwa maana ya fariki au kata kiu kwa maana ya kunywa maji kuondoa kiu. Kwa hivyo sentensi inapaswa kuwa kamba, samahani, sentensi inapaswa kuwa moja ambayo inaonyesha maana mbili za neno kata. Kwa hivyo sentensi ni moja na iwe na kata mbili zina maana tofauti. Kwa hivyo unaitwa nani? Esther, soma sentensi yako.
Alikata kiungo baada ya kutilia maji kwa mtungi kwa kata.
Kwa hivyo ukitunga sentensi pale chini, si umeambiwa tunga sentensi maana mbili. Kwa hivyo kata ya kwanza kwa sasa tuelezee. Ukitunga hivi utakuwa umepata, si ndio? Lakini tuelezee kata ya kwanza ni gani?
Kutenganisha kitu.
Kutenganisha kitu. Ya pili,
Kifaa cha kutilia maji
acha
Kifaa cha kutilia maji.
kifaa cha kutilia maji. Manase,
Mwanafunzi yule alijikata akafunga kata mkononi.
mwanafunzi yule amejikata akafunga kata mkononi. Kwa hivyo amejikata mkono, si kidole. Nimeuliza tu. Zote naziona pale. Charity,
Mama alichota maji kutumia kata na kukata kiu.
mama alichota maji kwa kutumia kata na kakata kiu. Huko nyuma endeni mkanawe uso. Mko chini ya dawati sana. Endeni tu mkanawe uso hata kama hamlali. Najua hamlali. Endeni mkanawe uso. Xavier, sentensi yako ya kata.
Alikata kiu kwa kutumia kata.
Vizuri, alikata kiu kwa kutumia kata. Unajua hiyo haijakamilika. Unakata kiu kwa kutumia maji ambayo yanaitwa kata. Si kata ni kifaa cha kuchotea maji. Faith,
Alitumia kata kuchotelea maji baada ya kukata.
iko sawa kabisa. Jepesi ni kwa rahisi, ukuta ni kwa kiambaza au buruji au sera au uzio au kizingiti au kizuizi, ngome, ua, boma, ukingo. Na njia ni kwa baraste. Namna, mbinu, mtindo, sampuli, fomula, staili, ujia au susu, barabara, fasheni au tariki. Tunga sentensi moja kutofautisha maana ya dua na tua. Dua ni ombi au sala. Kwa hivyo tua ni sita, pumzika, tulia, aibu au weka mzigo wapi? Chini. Kwa hivyo umetunga sentensi gani pale?
Alitua baada ya dua.
Ali?
Alitua baada ya dua.
Kwa hivyo alitua baada ya dua. Tatu tu. Maneno ndio alitua baada ya dua ni sawa.
Alitua mzigo na kwenda chumbani kupiga dua kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ulitua mzigo na kwenda kupiga dua wapi?
Nyumbani kwa mwenyeji.
Niliutua mzigo na kupiga dua baada ya safari ndefu. Sentensi kama hiyo. Lazima sentensi yako iwe inaonyesha maana ya maneno hayo moja kwa moja. Bainisha silabi zinazowekwa shada katika maneno yafuatayo. Alama moja. Waliotusifia ni silabi gani? Fi. Sherehekea ni ke. Andika visawe vya kauli zilizopigiwa mstari, yaani maneno yenye maana sawa na Musei alikumbwa na matatizo mengi lakini hakukata tamaa. Kwa hivyo unaweza kusema Musei alikabiliwa, alitingwa, alipatwa, alitazwa, alifikwa, alisumbuliwa au alitatizika. Pia hakukata tamaa inapaswa kuwa imepigiwa mstari ndio iwe kwenda guu. Hakwenda guu au hakufa moyo. Cha tunga sentensi moja kubainisha maana mbili za neno zima. Kwa hivyo zima ina maana ya kamili au yenye afya au yenye uhai. Pia kuzima ni kuondoa mwangaza. Kuzima ni kufanya nini? Komesha. Alizima taa ili kuzima ghasia hizo. Au unaweza kusema kijiji kizima kilishiriki katika kuuzima moto.